It's a privilege
Nashukuru kwa wakati huu na muda huu
to stand before you and preach the Word of God
kusimama mbele zenu kutoa neno la Mungu.
based on how God has interacted with my life.
Kuhusiana jinsi Mungu ameongea katika maisha yangu.
And see, one of the things that Dajoli was praying about is getting the Word of God and bringing it into practical.
Kitu ambacho Majoli aliombea sema kuleta neno la Mungu ipate kufitika.
Most of the time, information hangs in our head.
Wakati nyingi mainformasio inapita katika mafikira,
And instead of taking those information into practice to see the results, we just leave it in our head.
badala ya kuifanya practice inabakia tu mkichwa.
But I want us, as I see the constant growth in teaching from Papa Salomo, from Mom, Pastor Riziki,
Tunaendelea kuona maendeleo katika mahubiri kutokea kwa Pastor Salomo na Mama Riziki,
like the last teaching about families,
kama walivyotufundisha kuhusu familia.
it's becoming more about pushing us to do the things that we already know,
Inaendelea kutuelekeza kufanya vitu ambacho tunavijua,
pushing us to do the things that we know this is what God is telling us to do.
kufanya vitu ambacho tunajua Yesu anatuambia tufanye.
And when I was given this duty,
Pia nilipatiwa hii wakati nafasi, nilianza kumuuliza Mungu, nitafundisha nini kwa kanisa lako?
I was asking God, what can I teach your people? I've lived a limited life.
Ninaishi maisha mfupi,
The one thing that I've recognized about this life is the perceptions that you have towards life is important on how you live your life.
lakini kitu natambua ni kwamba jinsi unavyoona maisha iko mtazamo wako mu maisha iko ya maana sana.
So today's teaching is about perception.
Mafundisho ya leo inalenga mtazamo,
And I'm going to touch on things like the supremacy of God.
na nitagusia ukuu wa Mungu.
So I've come to realize that the way you see God
Ninajitambua kwamba jinsi unavyomwona Mungu
affect the way you see yourself,
inahuadhiri jinsi unavyojiona, na jinsi unavyojiona ina affect jinsi unavyoona hali yako.
and the way you see yourself affect the way you see situations. So if there is something wrong with understanding or your perceptions
Kama kuko kitu kenye kiende vizuri kama mtazamo wako,
due to a wrong teaching,
kwa sababu kutokana na
mafundisho mbaya, or a wrong understanding of scriptures,
mafundisho mbaya na kutokuelewa vizuri maandiko
or a wrong understanding of God,
au kutokuelewa Mungu,
it will impair your growth.
itaharibu
Kukua kwako.
jinsi utaenda kukomaa,
It will impair the way you see situations.
itaharibu jinsi utaona hali yako,
It will impair your ability and your capacity to manifest victory in your life.
ita affect jinsi unaweza kuleta utukufu katika maisha yako.
So today, the biggest question to us is this.
Swali ya mkubwa kwetu sisi ni hii:
How do you see yourself?
unajiona vipi?
Or more importantly, how do you see God?
Na cha muhimu ni unamuona Mungu vipi?
We're going to read in the book of Numbers chapter 13, verse 30.
Tutasoma Hesabu 13:30
Or actually, let's just read Numbers chapter 13, verse 33.
mpaka 33.
Numbers chapter 13, verse 33. If there's anyone who's going to read, or I can just read. Numbers 13, verse 33.
Matakatifu katika kitabu cha Hesabu 13 mlango wa Hesabu 13 mlango wa 33 inasema kwamba tuliona majitu huko wazawa wa Anaki. Sisi tulijiona kuwa kama panzi mbele yao, na ndivyo walivyotuona sisi. Amen.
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 I'm going to pray real quick. Father God, I thank you so much for your words.
Tutaomba.
I thank you for giving me this opportunity. And I thank you for each and every individual that is listening. And Father, I pray that your words speak and bring light. For you said the entrance of thy word bring light. So let this word illuminate our perceptions of life and drive us to be the best version that we can be.
and to be more like Christ. In the mighty name of Jesus we pray. Amen.
Amen.
So here, I'm just going to give us a background story of Numbers 13.
Hapa nitanipatia historia ya hii Biblia.
So we all know the infamous story about how Moses met God at the burning bush.
Tunajua gisi Musa alikutana na Mungu pale mti,
And that was the beginning of a fulfilled promise that God had promised Abraham.
na hiyo ilikuwa chanzo ya ile promise ya Mungu alimwahidi Abrahamu kupitia.
Because God had spoken to Abraham that your children will be enslaved for 400 years, and afterward they will be free and led to the promised land.
Kwa sababu Mungu alimwambia Abrahamu wanawake watakuwa watumwa for 400 years kisha watakuwa free.
So there is a promise that God has placed inside of the children of Israel that need to be fulfilled.
Maana kuko ahadi ndani ya wana wa Israeli.
So Moses encountering with God and going back and forth with God, he was doubting God actually.
Musa alipokutana na Mungu alikuwa na mawasiwasi, mashaka.
And then there's an encounter that changed his entire perception on how he saw God.
Lakini kulikuwa kitu kilipitika kikashanje kisa anavyomuona Mungu.
And that was that he came to realize that God is the great I am.
Alikuwa kuelewa kwamba Mungu ni kama mimi niko.
That there is nothing that can push God out of sight of his position.
Hakuna kitu kinamtosha Mungu pa ile position yake.
That God is the maker of heaven and earth.
Kwanza ni Mungu aliyeumba mbingu na dunia.
So his understanding of God was greater.
Mtazamo wake kwa Mungu ulikuwa mnene.
But the issue was the people that followed him,
Lakini problem ilikuwa wale watu waliomfuata
they did not have the same understanding or the same eyes on God.
hawakuwa na ile mtazamo mmoja wa Mungu.
The perception of God was different from that of Moses.
Mtazamo wao wa Mungu ulikuwa different na selon kisi Moses alikuwa na mtazamo Mungu.
That's why when they enter into the Red Sea, you see that they would started doubting, say, you took us here so we can die.
Ndio maana walikuwa na wasiwasi katika jangwa, wakasema ulitupeleka hapa ili tupate kufa.
Yeah, Moses recognized this and went back to God and asked God to be able to part the Red Sea so they can cross.
Lakini Musa alirudilia kwa Mungu ili Mungu apate kuwafanyikisha.
So we see the differences in how these two individuals see God.
Tunaona utofauti kwa gisi hao watu walimtazama Mungu.
And this would affect them
Na hii ili affect
in entering the promised land.
gisi walivyoingia katika ahadi.
Now we hear in Numbers chapter 13, after they escaped Egypt,
Tukisoma Hesabu kwenye walipotoka Egypt, Misri,
and now they are going to enter into Canaanite.
wakaanza kuingia nchi ya Kanani.
And God told Moses to pick 12 disciples, 12 leaders
Mungu akamwambia Musa achague watu 12
from each tribe who will represent and go into Canaan and spy into the land.
katika nafasi zote waende Kanani.
And God is telling them that you have to do this so that we can go ahead and conquer basically Canaanite.
Mungu akawaambia ufanye hivi ili tupate kushinda, tupate Kanani.
So the word of God had already spoken to Moses.
Neno la Mungu liliongelewa kupitia Musa.
And then the 12 leaders of each tribe went and spied.
Na wale viongozi 12 wakaenda,
And each one of them came with a different understanding of the situation.
na kila mmoja alikuwa na mtazamo wake.
And when they came back, they started telling the report.
Waliporudia wakaanza kupatia habari.
And then we see that Caleb quieted the people before Moses.
Tukaona Kalebu akinyamazisha watu,
And he said this. And he said, let us go at once and take possession, for we are well able to overcome it.
akasema acha tuende maana tunaweza kushinda.
But the men who had gone with him
Lakini wenye walikuwa naye
said, we are not able to go up against the people,
wakasema hatuwezi kwenda pamoja na wale watu,
for they are stronger than we.
maana weko nguvu sana kutuzidi.
And they gave the children of Israel a bad report
Na wakapatia watoto wa Israeli ripoti ya mubaya
of the land which they had spied out,
kwa ile nchi waliotaka kuingia.
saying, the land through which we have gone as spies is a land that devours its inhabitants.
Wakasema ile nchi yenye tulipoingia ni nchi yenye inaua watu wake, na watu wenye tuliwaona
And the people whom we saw in it are men of great statures.
ni watu wenye nguvu sana.
And this is how they saw themselves.
Na njo gisi walianza kujiangalia.
And that's the verse we read, 33.
Njo verse tulisoma 13.
There we saw the giant.
Pale tuliona majito
The giant, the descendant of Enoch come from the giants, the Nephilims.
wazawa wa Anaki.
And we were like grasshopper
Na sisi tulijiona kuwa kama panzi mbele yao,
in our own sight. And so we were in their sight.
na ndivyo walivyotuona sisi.
See, because their inability to see God as a greater,
Kwa sababu walishinda kumwona Mungu kama ni mkuu,
they start themselves as smaller than the people and the giant.
wakaanza kujiona wao ni wadogo kuliko wale wenye wa giant.
So the children of God never fully understood the supremacy of God.
Watoto wa Mungu hawakuelewa kwa kina ukuu wa Mungu.
And because of this, they had to stay in the place for 40 years
Kwa sababu ya hii walikaa hiyo nafasi kwa miaka 40
until everyone that is 20 years older completely died,
mpaka kila mtu alipokuwa miaka 20 na kupanda kakufa,
so that God can orient the perceptions of the younger generation.
ili Mungu apate kushanje mafikira ya watoto wa youth.
So God had to get rid of the older generation because he could not change their perception.
Mungu alihitaji kuacha wale wengine kwa sababu hakuweza kushanje mafikira mtazamo wao.
So this is why we are teaching about this.
Ndio maana tunafundisha kuhusu hii.
So the children of Israel never had the burning bush moment where Moses went back and forth with God.
Wana wa Israeli hawakuona ile wakati wa Musa aliyoruka katika mti.
They never had the moment where Moses asked God, whom shall I say sent me?
Hawakuona ile wakati yenye Musa aliuliza ni mtume nani.
So this is how you have to see it.
Na hivi ndio gisi unapasha kuiona.
The way you see God impact the way you see yourself,
Jinsi unavyomuona Mungu huathiri jinsi unavyojiona, na jinsi unavyojiona huathiri jinsi unavyoona hali zako.
and the way you see yourself affect the way you see situations. A low view of self
Mtazamo wa chini kuhusu nafsi yako
become dangerous
inakuwa hatari
when it isn't surrender to a higher view of God.
unaposhindwa kujisalimisha kwa mtazamo juu wa Mungu.
So I want us to change and elevate our perception.
Napenda tushanje na tuinue mafikira zetu.
And the first thing we have to come to terms with
Na kitu cha kwanza tunapaswa kutazama ni ukuu wa Mungu.
is the supremacy of God. The supremacy of God.
Ukuu wa Mungu.
You have to acknowledge that God as the absolute creator
Lazima ujue kwamba Mungu muumba wa yote,
and give him a distinct position
na umpatie nafasi mkuu
that cannot be countered by anyone or anything.
yenye haiwezi kulinganishwa na kitu au mtu.
You see, in Genesis chapter 1, we see that God, in the beginning,
Mwanzo 1:1 anasema hapo Mungu aliumba, pale mwanzo Mungu aliumba mbingu nazo nchi.
God created the heavens and the earth. So we know that God is the absolute creator of heaven and earth.
Na tunajua Mungu ni mwenye aliumba mbingu na nchi.
When you orient your life
Ukikamata maisha yako
and you see God as the creator of heaven and earth,
unamuona Mungu kama muumba wa mbingu na nchi, unatembea tofauti.
you move differently. If you look in Psalm chapter 130, 21,
Ukisoma Zaburi 121
see how David was praising God.
unaona Daudi jinsi alivyomsifu Mungu.
He said, I will lift up my eyes to the hills.
Akasema, nitainua macho yangu,
From whence comes my help?
msaada wangu watoka wapi?
My help comes from the Lord, who made heaven and earth.
Msaada wangu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
You see the supremacy of God.
Unaona ukuu wa Mungu.
In Revelation chapter 4,
Katika Ufunuo 4
we see the 24 elders fall down before God who sat on the throne.
tunaona wazee 24 wakaanguka mbele za Mungu
And they worship him who lives forever and ever,
wakimwabudu Mungu anayeishi milele na milele, na kuitupa taji yao mbele ya kile kiti,
and cast their crown before the throne, saying that you are worthy, O Lord,
wakisema, wastahili wewe Bwana
to receive glory and honor
kupokea utukufu na heshima na nguvu,
and power, for you created all things,
kwa maana uliumba kila kitu,
and by your will they exist and they were created.
na kwa mapenzi yako yote yaliumbwa.
So there is a perception you must have about God.
Inamaanisha kuko mtazamo unapasha kuwa nao kwa sababu ya Mungu.
In 1 Chronicles 29,
Kwa Mambo ya Nyakati 29
it said, yours, O Lord,
inasema, yako e Bwana ni ukuu na uwezo na utukufu na ushindi na enzi,
is the greatness, the power, and the glory, and the victory, and the majesty, for all that is in heaven
maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako.
and in earth is yours. Yours is the kingdom, O Lord, and you are exalted
Ufalme ni wako, nawe umetukuka
as head over all.
juu ya vyote.
See, there is no situations that threaten
Hakuna jambo iko ngumu
the existence of God.
ya uumbaji wa Mungu.
So you have to know that he is not a president that can be vetoed out.
Unapaswa kujua ana president mwenye unaweza kumtoa.
There is not a parliament within the world that can be able to charge him or charge him against him.
Hakuna government mu duniani inaweza kumtosha.
There is no human being that can say, you are God, you must be removed from your position.
Hakuna mwanadamu mwenye anaweza kumtosha Mungu katika position yake.
Once you understand the supremacy of God, there is a certain understanding or the certain confidence that comes about you.
Ukielewa ukuu wa Mungu, kuna kwa confidence moja inakuja
And you will easily understand how God sees you as his children.
na utaelewa jinsi Mungu anakuona kama mtoto wake.
See, David was making an observation.
Daudi alifanya mtazamo,
And this is what he said about Adam.
akasema hivi kuhusu ya mwanadamu.
He said, due to the supremacy of God, this is what it's led to.
Akasema hivi
In Psalm chapter 8,
katika Zaburi
from 3 to 6,
8:3-6,
he said, when I consider your heavens
inasema, ninapoziangalia mbingu zako, kazi za vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha.
and the work of your finger, the moon and the stars, which you have ordained. And he asked this question,
Na akauliza swali hii, ni nini mwanadamu hata umukumbuke,
what is man that you are mindful of him, and the son of man that you visit him?
na binadamu hata mwangalie?
For you have made him a little lower than angels,
Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima.
and you have crowned him with glory and honor. You have made him to have dominion over the work of your hand.
Umemweka vitu vyote chini ya miguu yake.
You have put all things under his feet.
Unaweka kila kitu chini ya miguu yake.
So there is a change in our perceptions once we know who God is.
Kuko tofauti katika mtazamo wetu tukijua Mungu ni nani.
You have to understand the supremacy of God.
Unapaswa kuelewa ukuu wa Mungu.
Going back to our first story.
Tukirudilia katika historia yetu ya kwanza,
When I was reading the story, I asked myself,
niliposoma nilijiuliza,
what is it that Caleb
nikasema ni nini ambacho Kalebu na Yoshua
and Joshua had or saw
walikuwa au waliona
that the 10 other disciples or spies
ambacho wale wapelelezi wa 10
did not have or did not see?
hawakuwa nacho?
The answer is
Na jibu inakuja,
the faith
imani.
and focus.
Imani na mtazamo.
Faith and focus.
Imani na mtazamo.
So what you believe shape what you see.
Kenye unaamini kinaathiri mtazamo.
Your faith influences your perception.
Imani inaathiri mtazamo wako.
Faith shifts your focus.
Imani inashanje mtazamo wako.
You see, in Numbers chapter 14,
Ukiona Hesabu 14 ukisoma 8
if you read verse 8, it said, if the Lord delights in us,
ikisema lakini Mungu if God,
then he will bring us into this land and give it to us, a land which flows with milk and honey.
amen.
Only do not rebel against the Lord, nor fear the people of the land, for they are our breed.
Amen.
Their protection has departed from them, and the Lord is with us.
Amen.
Do not fear them.
Amen.
See, they had a different perception
Walikuwa na mtazamo tofauti
because Joshua and Caleb stood in front of the whole congregation
kwa sababu Yoshua na Kalebu walisimama mbele ya watu,
because of the 10 people who had give a bad report.
wale wapelelezi waliopeleka habari mbaya.
The entire congregation started trying to stone Moses and Caleb and Joshua.
Kila mtu alipenda wamtupe mawe Musa na Caleb na Yoshua.
So when you have faith in God,
Ukikuwa na imani kwa Mungu,
your perception of situation changes.
mtazamo wako unashanje.
This is the things that they believed.
Na hivi ndio vitu waliamini.
They believed God over their fear.
Waliamini Mungu kuliko Hofu zao.
See, other spies saw giant,
Wapelelezi wengine waliona majitu,
but Caleb and Joshua saw God's promise.
lakini Kalebu na Yoshua waliona ahadi za Mungu.
They did not deny the danger,
Hawakupuuzia hatari, lakini waliona Mungu ni mkuu.
but they saw God was bigger. And number two, they remember what God had done.
Na ya pili, wakakumbuka mambo ambayo Mungu aliyofanya.
They remember the miracle of the Red Sea.
Walikumbuka miujiza ya bahari ya Shamu.
They remember the plague that had fallen upon Egypt.
Wakakumbuka mapigo ya Misri.
They remember the cloud and the fire.
Wakakumbuka wingu au moto.
They remember all these things that God has done for them, the bread, the manna.
Wakakumbuka hivi vitu vyote vyenye Mungu alifanya kama mkate na mena.
See, your faith grow when you remember
Imani yako ina grow, inakomaa penye unapokumbuka
what God had already done in your life.
mambo ambayo Mungu amekwisha kufanya katika maisha yako.
You must have a track record of what God has done in your life.
Unapaswa kuwa na list ya vitu vya Mungu ameshafanya katika maisha yako.
If God has taken you from a bad place to where you are right now,
Kama Mungu alikutosha nafasi mbaya paka hapa,
you must remember that when you face the next opposition.
unapaswa kukumbuka hivyo unapokutana na jaribu.
For some of us, the biggest thing is coming to the United States.
Watu wengine ni pale tulifika katika Amerika.
That itself should be big enough to know how good God is.
Hiyo ni kitu kia mkubwa kujua Mungu ni mzuri sana.
And some of us, God has saved us from so many things like death.
Na wengine Mungu ametuokoa katika kifo.
And God has saved us from so many things, from poverty,
Ametuokoa katika poverty, umaskini na vitu vingine.
from so many situations. And that is enough to have faith and believe in God.
Na hiyo inatupatia sababu ya kuwa na imani na kuamini Mungu.
And the last thing, and I will conclude with this.
Na kitu kia mwisho nitamalizia na hiki.
The battle that was fought, the battle that you are fighting in your life, is not your battle.
Vita ilivyopigana, vita unavyopigana katika maisha yako, haina vita vyako, lakini ni vita vya Bwana.
It's the Lord. For he is the one who exacts vengeance upon your enemy.
Maana yeye ni Mungu anayekamata vengeance.
So your focus must change
So mtazamo wako unapaswa ubadilike kutokea kwako wewe peke, na unaangalia presence ya Mungu.
from yourself to the presence of God. You see, when a young boy is walking or a children is walking around,
Mtoto kidogo akianza kutembea,
when they go into a place that is dangerous,
akitembea katika fasi ya hatari,
as long as they see that their father is behind them,
akiona baba yake nyuma yake,
they are able to go with confidence.
anaweza kutembea na ujasiri,
See, they are able to walk.
anaweza kutembea na nguvu.
It's not necessary because they believe in themselves.
Haina kwa sababu wanajiamini,
It's because they believe in their father.
lakini kwa sababu wanaamini ni baba yao.
They believe in the one that they will not let them die.
Wanaamini baba yao hawezi kuacha wakufe.
They believe that the one who's behind them will carry them through and through.
Wanaamini ule yuko nyuma yao atawakamata mpaka mwisho.
And that's the confidence you must have.
Na hiyo ndio ujasiri tunapasha kuwa nayo.
First, change your perception of God.
Kwanza ubadilishe mtazamo wako kwa Mungu.
You have to know that God is the creator of heaven and earth.
Unapasha kujua yeye ni muumbaji wa mbingu na dunia, kwamba yeye aliumba lakini hawezi umbwa.
That he is the uncreated creator. That he's the one who make heaven as we see right now.
Yeye ni Mungu alivyoumba Mungu kama tunavyojua.
He's the one who gives us life.
Yeye ni Mungu anatupatia uhai.
That there is no situation in this world
Hakuna situation katika dunia hii
that can question his existence.
ambayo unaweza ku question uumbaji wa Mungu.
You have to understand the one that you believe
Unapaswa kujua mwenye unaoamini
is the one who came, left the throne of power and glory,
ni mwenye alikuja akaacha enzi zake za utukufu, akadecide kuja hapa duniani aishi kama mwanadamu,
decided to come on earth, dwell as a mortal man, live in this mortal body,
aishi katika hii mwili kama binadamu, na akamate msalaba ili mimi na wewe tupate kuitwa wanawake.
and carry the cross so that you and I can be called his children. You have to understand that God had sacrificed so much
Unapaswa kujua Mungu aliacha vitu vyote kwa sababu yako mimi na wewe,
for you and I so that we can be included in his family.
ili tupate kuwa katika familia yake.
And that's the perception you must have.
Na hiyo ndio mtazamo unapaswa kuwa nayo.
It's important to understand that when God had spoken to Adam,
Ni ya maana kuelewa kwamba Mungu alipoongea na Adamu
he gave them the dominion mandate.
alimpatia nguvu.
And he said that you shall be able to dominate the things of the sea, the things of the air, And all the things on earth.
Amen. Na akasema unaweza kutawala kila kitu duniani.
See, some of the things that we need in order for us to live in that victorious life as Christians
Kitu ambacho tunahitaji kuishi maisha ya ushindi
is our perceptions of God must change.
ni mtazamo wetu kwa Mungu unapaswa ubadilike.
When you face a situation, instead of doubting yourself, you say, God,
Unapokutana na jaribu, instead ya kuwa na wasi, unauliza Mungu, unaona hii jaribu je?
how do you see this situation? And this is how we walk
Na hivi ndio gisi tunavyotembea katika ushindi.
in dominion. So in conclusion, we spoke about the supremacy of God
Tumeelezea kuhusu ukuu wa Mungu na pia imani na mtazamo
and faith, the focus on the promises of God is a faith that walk in dominion.
wa kutazama ahadi inatusaidia tutembee katika utawala.
I'm grateful that God has put me in the place that I am today.
Namshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi hii, na
Because many of the things that I see is based on the situation that is happening within my life.
kwa sababu vitu vingi naona ni kwa sababu ya vitu viko napitia katika maisha yangu.
And one of the things that I've noticed about my mother, the pastor,
Na kitu ambacho nimejifunza kwa mama yangu Pastor
is her unwavering focus on God.
ni gisi mtazamo wake uko kwa Mungu.
Her ability to see a situation not for what it is,
Gisi anaweza kuona kitu ambacho hapana gisi kiko, lakini kwa maneno ya Mungu gisi alisema kitakuwa.
but for what God has said it to be. Not being guided by fear,
Hapana kuongozwa na woga,
being guided by the promises of God.
lakini kuongozwa na ahadi za Mungu.
May the Lord bless his word.
Acha Mungu abariki neno lake.
Amen.
Amen.